Shafi kataja sita. Akhilan tanala alilma illa bisittatin saumbika an tafsiliha bibayani dhakaun wa hirsun wa ijtihadun wa bulgha wa suhbatu ustadhin wa tulu zaman. Imamu Shafi, aya nilokuambia mimi, ili ukae na elimu na upate baraka, zingatia vitu vitatu hivyo ulivyovitaja wewe katika kauli ya baadhi ya wanawachuoni. Unataka ili upate ilmu na ufanikiwe, kila mmoja akataja vyake. Imamu Shafi yeye kataja sita, akhilan tanala alilma illa bisita. Ndugu yangu mpenzi, huwezi kujua kusoma isipokuwa kwa kuvishika vipengele sita. Saumbika an tafsiliha bibayani, kwa hakika punde sasa nitakutajia mchanganuo wake kimoja baada ya kingine. Dhakau, kwanza uwe mzima, una uwezo wa kuelewa, akili timamu. Mwehu ukimfundisha utapoteza muda. Unataka kusoma we mzima. Dhakau. Akataja la pili, wa hirsun, uwe na hima, pupa, wajtihadu, ile pupa alafu inatakiwa ijtihadi, kujituma, wa bulgha, na kuacha kutolea macho dunia. Ukiwa unasoma na wewe una hamu ya kuwa na iPhone ya macho matatu, kusoma ushashindwa. Mara utakuwa na hamu ya kuwa na wake watatu, watakushughulisha, huwezi kusoma. Dunia kwanza iweke pembeni, soma. Wa suhbatu ustadhin, akataja lingine nini la tano, kuwa pamoja na mwalimu wako. La mwisho akasema nini? Watulu zamani, muda uende. Sasa sijaelewa hii mwezi wa ngapi toka nianze kusoma? Mwezi wa 9 huu. Yao nataka kusoma ujue kwa miezi 9 tu. Mwaka wa 3, miaka 3 bado. Tamannaita an tumsiya faqihan munadhira bighairi anai wal jununu fununu walaysa iktisabu almali duna mashaqa tahammalaha falilmu kaifa yakunu. Anasema ndugu yangu, unatamani uwe msomi mtaalamu wa sheria, tamannaita antumsiya faqihan, tena munadhira, mwenye muono wa mbali katika kutoa fatwa, alafu nataka uweshewa kiwango hicho bighairi anain, pasina misukosuko na tabu, yani kiwepesi wepesi kama biharusi anatoka saluni. Taka ushe hivyo bighairi anai. Akasemaje? Kama ndio fikira yako ipo hivyo, waljununu fununu, kumbe wazimu nao una sampuli sampuli, moja wapo we chizi. Yani unataka kujua kusoma hivi hivi simply. Akafanya tashbihu dhimni, walaysa iktisabu almali duna mashaqa, haiwezekani suala la kutafuta mali mpaka ukatajirika ukaupata utajiri kiwepesi wepesi pasina kusumbuka. Lakini mtafuta mali tahammala, yote aliyavumilia akaweka mgongoni. Fala ilmu kaifa yakunu. Sasa inawezekanaje elimu ipate kiubwete ubwete? Haiwezekani. Kwa hivi ni vyanzo tunapataje elimu? Lakini ile nilotaja mimi ndio elimu yenyewe. Sasa ukishasoma uwe vile. Uko kwenu uko Kigoma wanakuita shehe, kuwa vile elimu yako itakuwa. Ina maana unajishusha. Yaani kuna watu wakishajua kusoma hawakai na watu. Yaani yeye sasa akae kashakuwa shehe akai na watu. Yeye ndani tu wakati wote. Akitoka na bahati mbaya ukimpa mkono salama anakupa kwenye ncha za vidole. Yaani kwa sababu anajua fiki tu, pumbavu na nusu. Hakuna dini hiyo. Elimu haimsababishi mtu kujitenga na jamii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaambiwa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukhazinu kalama. Mtume alikuwa anasema maneno pasina kumaliza, anaweka baka. Amalizi maneno kama mashabiki wa mpira. Wallahi wa billahi tunawatoa wale, na tusipowatoa Mke wangu bondi. Wewe unamalizaje maneno? Mtume alikuwa amalizi maneno, unaweka bakaa maneno. Inakushinda hata inshallah. Wale yani wale tumewakosa tatu. Unakufa wewe. Utatafuta kila sababu. Aliumia fulani, kadi nyekundu fulani, refa katuminya, dua utatafuta kila aina neno kwa sababu ulimaliza Viswahili. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwaje? Yukhazinu kalamahu, maneno amalizi anaweka baka. Moja, mbili, wayasalu nasa amma fi nas. Alikuwa anauliza watu shida walizonazo watu. Anauliza watu manake nini? Anajichanganya mpaka kwenye maskani. Anakwenda kwenye jamii, anafika na kumbe watu shida yao ndio hii. Mawaidha anaenda kupata mule, darsa anaenda kupata mule. Sasa unakuwaje shehe kama shetani umjui? Huwezi kuwa shehe kama shetani umjui. Kwa sababu wewe unakaa na mashehe wenzio tu. Hata lugha za mtaani ukiambia bwana shuka la Masai hujui maana yake nini. Sasa shehe gani? Wewe kila kitu haramu, unataka kwenda bichi nao unasema haramu. Kwenda bichi raha yote ile haramu. Ah jamani. Si hatukuja kutembea hapa. Tumekuja kujiandaa na mazoezi ya raha peponi. Ndio tunajiandaa na mazoezi. Mungu akatuonjesha onjesha hivi. Ikisichotakiwa musiende mukakaa uchi mukafanya maasi na kadhaa na kadhaa. Si ndio hivyo eh? Kwa sababu kanuni ya sheria innahu la yalzamu min alqiyami biljuz'i at-tasmiyatu bilkulli. Sio sawa kufanya sehemu ya kitu tukatoa jina zima eti kwa sababu watu kule wanakaa uchi basi kwenda bichi haramu. Tunawaambia watu vaeni nguo bichi kama kawaida. Tunasema mtu akipaka najisi kuswali haramu, anakuja kuswali kapaka najisi kuswali haramu. Na kuulizeni, tunachotakiwa kumwambiaje? Ondoa najisi kuswali wajibu. Sio kwa sababu kafanya jambo. Maana kuna watu wengine si ufikihizi wanasoma somaje? La yalzamu min alqiyami biljuz'i at-tasmiyatu bilkulli. Kufanya sehemu ya jambo sio maana yake.